E bwana, samani. Yeah. Samani, naweza nikapata ganja?
Unataka bangi?
Yeah.
Mbona muonekano wako na kitu unachokitaja havifanani? Mimi nitegemea watu kama nyie mngekuwa mstari wa mbele kutuelekeza roho mema na kuacha mabaya, lakini kwako iko tofauti sana. Inaonekana uko serious, na kama utakuwa uko serious basi kuna kitu.
Yeah. Najua huwezi kunielewa na sio rahisi kunielewa, ila kama ningefanya maamuzi tofauti kabla sijafika hapa, basi hata jamii isingenielewa. Unajua kuna maswaibu makubwa sana amenikuta katika maisha yangu. Iko hivi.
Kwa nini kwa kipindi hiki wewe huoni kama unakurupuka? Hata mimi dada yako napenda kukuona kakaangu unapata mke, tena mke bora na si bora mke. Kwa nini usubiri Ramadhani iishe ili uweze kupata mtu aliye sahihi kwenye maisha yako? Kwa sababu kwa haraka ulikuwa nayo, sidhani kama huyo mwanamke unamjua vizuri kiundani.
Unajua dada, wewe kuna vitu umefahamu. Mimi nimekuja hapa sio kwa lengo la kutaka ushauri. Nimekuja nahitaji kukupa taarifa kwamba mimi ndugu yako nahitaji nioe. Hivyo tu. Sasa ukiniambia kwamba mimi nisubiri mpaka Ramadhani iishe, wakati mimi nahitaji kuoa kwa sababu ya hiyo hiyo Ramadhani, kwa sababu najua kwamba mimi nikipata mke kwa wakati huu nitakuwa nimepata msaidizi kwa kunipikia futari na mambo mengine kwa ujumla. Kwa hiyo siwezi kusubiri mpaka Ramadhani iishe, maana sababu kubwa inayonifanya mimi nioe haraka haraka hivyo ni hii hii Ramadhani. Nataka niiwahi kabla haijaingia. Mimi nilifikiri labda wewe ndo mtu ambaye ungekuwa kipaumbele wa kunipongeza kwamba ndugu yangu sasa umefikiria jambo la msingi na sio kuniletea vipingamizi vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi nahitaji tu baraka zako dadangu. Ni kwamba nimekuja kukupa taarifa, mimi nahitaji nioe.
Haya sawa, maana mkaidi afaidi mpaka siku ya Idi. Sisi tupo tu hapa watazamaji. Haya, oa.
Mimi niseme nashukuru sana dada yangu kwa sababu umeonyesha kukubaliana na mimi na kuniunga mkono katika hilo. Hili swala sasa nataka nifanye haraka iwezekanavyo kwa sababu sihitaji kuchelewa, maana Ramadhani kesho kutwa tu. Kimo, mke wangu, unaenda wapi?
Yaani hilo swali kweli la kuniuliza? Hilo ni jibu. Naenda kutembea.
Yaani mke wa mtu unaenda kutembea ukiwa na hali kama hiyo? Uko kichwa wazi, umevaa mavazi ambayo hayaeleweki, unashindwa kujistiri. Alafu unasema kwamba unaondoka unaenda kutembea, umemwaga nani? Hivi hiyo ni heshima ya wapi? Unajielewa kweli wewe mwanamke mpaka unazungumza vitu vya namna hiyo? Kwa nini unafanya hivyo mke wangu?
Sikiliza nikwambie, mimi kuolewa na wewe haimaanishi kwamba nipo kwenye kifungo. Unanielewa? Afu isitoshe unanilazimisha nifunge. Afu mwisho wa siku unakuja kunifuturisha madude ya ajabu, sijui miogo, makande, sijui madude gani. Aliyakuwa wenzangu hapo kula wanafuturu vizuri, wanawekewa sijui hapo tambi, nyama na juisi pembeni. Mimi sivipati hivyo vitu. Hapana. Yaani haiwezekani kabisa. Afu mimi niliolewa na wewe nikitegemea kwamba tutakuja tutaenjoy. Yaani inafika wakati hata nikihitaji haki yangu ya ndoa unaniambia, "Oh, saa hizi mchana mimi nimefunga, sijui siwezi." Hasa mimi mambo ya mfungo yako na tendo langu la ndoa inahusiana vipi sasa? Yaani mwisho wa siku haya maisha mimi mwenzako yatanishinda kabisa. Maana sijui haya mambo ya kuswali swali muda wote, sijui kuswali, mimi sijazoea, siendani nayo. Kwa hiyo tafadhali. Nadhani ushanielewa.
Sikiliza mke wangu, kuna wakati unafika unatakiwa ubadilike. Kama unashindwa kuniheshimu mimi mume wako, basi muheshimu hata Mungu basi. Kwa nini unaongea mambo ya ajabu ajabu?
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unataka nikupe haki yako ya ndoa hali ya kuwa ni mchana, unajua mimi mume wako nimefunga. Ni nani ambaye aliyekuambia kwamba ukifunga unatakiwa ufuturu vitu vizuri vizuri? Hiki ndio kitu pekee ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, kwa hiyo unatakiwa kuridhika nacho mke wangu. Kwa nini unapenda kutamani maisha ambayo sio yako? Jaribu kuridhika na kile Mungu ambacho amekujalia. Ina maana wewe unahadaika na hivyo vitu vizuri ambavyo watu wengine wanafuturu. Kila kitu ambacho kinatokea ni vile Mwenyezi Mungu amepanga. Itafika mahali na sisi maisha yetu yatabadilika. Tutaishi maisha mazuri kama hivyo ambavyo unavyotaka. Lakini kwa wakati huu jaribu kujistiri basi. Jaribu kumwogopa Mungu. Jaribu kujua kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na hupaswi kufanya hivyo ambavyo unavyofanya. Mara ngapi nakuelekeza juu ya mavazi? Mara ngapi nakuelekeza juu ya kujistiri mtoto wa kike? Badilika mke wangu.
Kaka, vipi? Nimesikia kama mnazozana na shemeji, kuna tatizo gani?
Kaka wewe acha tu. Huyu mwanamke amekuwa changamoto sana katika maisha yangu.
Tatizo nini hasa?
Kama unavyojua ndugu yangu, huyu mwanamke mimi nilimuoa kabla ya Ramadhani. Na hii ni kwa sababu tu si vijana tuna changamoto kubwa sana katika haya masuala. Lengo mimi nifanye ibada zangu ipasavyo, lakini imekuwa sio hivyo. Mara tu baada ya kumuoa amekuwa ni mtu wa vituko na mikasa ya kila aina. Kila siku kama sio hili basi anazua hili. Kwa hiyo najikuta naingia katika changamoto kubwa sana katika ndoa yangu.
Unajua kaka, changamoto katika ndoa ni kitu cha kawaida sana. Mimi nadhani ukikaa vizuri na shemeji mkazungumza haya yatakwisha.
Wewe umjui huyo mwanamke. Laiti kama angekuwa ni mtu wa kuelewa basi angekuwa ameshanielewa muda mrefu. Lakini sio hivyo. Nimeshazungumza naye mara nyingi sana. Haelewi. Wakati mwingine ananiambia kwamba twende klabu. Wakati mwingine ananiambia anahitaji haki yake ya ndoa, hali ya kuwa anajua mimi nimefunga na huu ni mchana kweupe wa Ramadhani. Yaani anafanya vitu ambavyo anastahili kufanya mtoto mdogo na sio yeye. Hii kitu inaniumiza sana kichwa. Wakati mwingine mpaka najikuta najuta kwa nini nimeoa.
Ndugu yangu, wewe usijali, wewe ni ndugu yangu, lako langu. Mimi basi nitajaribu kuongea na shemeji, tuone kama anaweza kukaa sawa.
Sidhani kama anaweza akakuelewa.
Sasa hivi
Shemeji, samahani, habari yako?
safi vipi?
Safi. Shemeji, nimepata malalamiko kutoka kwa ndugu yangu, na kiukweli nikitafakari maneno yake naona kabisa iko sawa, na ukiangalia na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na nyinyi kitu mnachogombania, mimi nadhani sio kitu cha kugombania, ni mnaweza mkakaa muongee, labda muangalie jinsi ya kuweka.
Hivi unajua kama wewe ni handsome kuliko hata wewe unayemtetea. Sikia nikwambie, kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Acha bwana.
Twende ndani.
Shemeji bwana. Tena haya. Wewe ni hatari.
Nilikwambia umeenjoy.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mke wangu.
Na hayo ndiyo madhara ya kuoa mke wa uji.